Zogo katika kaunti ya Nyandarua, vijana wakiandamana kwenye barabara kuu ya Ol Kalou Gilgil kupinga ujenzi wa shule ya upili ya Salient mapema Julai mwaka huu katika kaunti ya Nyandarua. Ilikusanya maoni ya umma na kufunga shule hiyo ili kupisha ujenzi wa chuo kikuu cha Nyandarua. Aidha, wanasiasa wametajwa kuhusika pakubwa katika sintofahamu hiyo. Mike Kialo anatupasha mengi zaidi.
Ilikuwa ni vuta ni kuvute katika uzinduzi wa ujenzi wa shule ya upili ya Salient kwenye uwanja mbadala baada ya shule hiyo kufungwa Julai mwaka huu ikiwa na takriban wanafunzi 400 ili kupisha ujenzi wa chuo kikuu cha Nyandarua. Miezi mitatu baadaye, ugomvi ukizuka upya wakati wa kujengwa tena kwa shule hiyo ya upili. Vijana wakiandamana kupinga ujenzi wake kwa kile kilichoonekana kama mvutano wa bajeti ya ujenzi wa chuo cha Nyandarua na shule hiyo ya upili.
Unasema ati land grabbing, sijui land breaking, land breaking. For what? Na hii ni secondary iko hapa. Unasema ati ni new Salient. New Salient ya nini? Hii old Salient imetufanyia nini? Hakuna. Imefanya nini? Hakuna. Hakuna. Sasa sisi tunataka university.
Sasa sisi hatutaki secondary, tunataka university, captain. Juu secondary hakuna kitu inatusaidiaga. Chenye kitatusaidia na isaidia mpaka wazazi wetu na watoto wale tutazaa ni hii university.
Wanasiasa wanaodaiwa kupinga ujenzi wa shule hiyo ya upili wakisemekana kuchochea maandamano na zogo hilo.
Hakuna mtu amekataa university. So hiyo misconception, falsehood ambayo imekuwa fed kwa vijana ambao wametolewa sehemu mbalimbali. I think watu wa Salient ni watu wa heshima.
Kazi ya Nyandarua governor ni kuangalia watoto wetu wale wadogo ECD classes. Enda huko ukatengeneze ma classes huko.
Leo hii mnaona wengine walikuwa wanataka kuvuruga hii mkutano yetu. Ati wanaenda wanapatia vijana hapa na pale ati pombe wakuja haribu mkutano, na hii ni mkutano ya elimu na mimi ndio in charge ya elimu Ol Kalou constituency.
Inadaiwa kuwa serikali imetenga bajeti ya shilingi milioni 10 za ujenzi wa shule hiyo na zaidi ya milioni 100 za chuo kikuu cha Nyandarua, huku wanasiasa wa eneo hilo wakiahidi kupigana kwa jino na ukucha kuhakikisha ujenzi wa shule zote unafanikishwa.
Sisi tumekaa katika forum zote, tumekaa katika County Educational Board, tumekuwa guided ya kwamba the ministry imesema ya kwamba the new school can be established alongside the university.
Tunajenga a modern school, imechorwa vizuri, iko na all facilities.
Tunapoanza kuleta siasa kwa maendeleo, tunaonekana kana kwamba tumepoteza mwongozo.
Mike Chelo, TV47.